Jambo hili limenitokea mimi, nimetamani na wewe nikuulize hili swali, utanijibu, utaniambia. Umewahi kupendwa mpaka ukaanza kuimba wimbo, ukasikia kuimba wimbo? Sio wimbo ambao unaimba kwa sababu unatamani kutunga wimbo ukachukua karatasi ukaanza kuandika. Wimbo ambao unakuja kutokana na hali ya kusikia moyoni ya kupendwa kwa upendo ambao unakuwa ni endelevu, mfano wa maji yanayotiririka kutoka kwenye milima mirefu kutokana na chemichemi ambazo zinabubujisha maji mengi, kisha yanatoka kijito, kisha jito, kisha mto, mto mkubwa unatiririsha mito mingine midogo, upendo usiokuwa na ukomo. Mimi nimewahi kukutana nayo hiyo. Je, na wewe? Kuna nafasi nzuri kuliko wakati mwingine wote wakati huu kukutana na upendo huu ambao unaacha alama ya kweli inayodumu, ambayo ndani yake hakuna majuto hata sehemu. Haupendwa afu ukaachwa, unapendwa kwa kudumu, unapendwa kwa kuendelea. Sio upendo ambao unakuja kwa sababu mmetamaniana kama ule upendo wa Eros. Sio upendo ambao mnapendana kwa sababu mpo kwenye taasisi moja, timu moja ya mpira, chama kimoja cha siasa, shule moja, chuo kimoja, eneo moja la kazi. Sio upendo wa fileo, wala sio upendo wa stronji kwa sababu mmezaliwa kwenye familia moja, kwa kuna vitu ambavyo mnapendeleana katika kupeana. Huu unaitwa upendo wa agape, upendo usio na masharti, upendo ambao hauna ukomo, ambao unapenda tu. Ninakumbuka taifa moja, watu fulani maarufu duniani, wakati wamekaa katika utumwa wa zaidi ya miaka 70 katika taifa lenye nguvu la kipindi hicho linaitwa Babeli. Wanasema ya kwamba kutokana na udhaifu waliokuwa nao na matumaini ambayo yalikuwa yamepotea kutokana na yale waliotangulia kuyafanya. Lakini wanasema kwenye kitabu cha Zaburi 126 mstari wa kwanza, wanasema hivi: Bwana aliporejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Najaribu kufafanua kitu fulani. Anaendelea akisema ya kwamba ndipo kinywa chetu kilipojawa na kicheko, lakini pia na ulimi wetu kelele za furaha. Alafu anasema Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Haitoshi tu kama wanasema hivi, miaka mingi iliyopita nyuma, wakati wanatoka katika taifa kubwa la Misri, miaka 430 ya utumwa, wakati wanatoka wamevuka sasa bahari ile ya Shamu. Kwa mara ya kwanza, Musa mtumishi wa Mungu na dada yake ambaye alikuwa anaitwa Miriam, anaimba wimbo ambao watu wa dada kwa mama wanaungana naye. Unaitwa wimbo wa Musa, wimbo wa kicheko, wimbo wa kumshukuru Mungu kutokana na kile ambacho amewatendea. Waligundua upendo wa Mungu unaopita ufahamu wote, ukiweza kugusa maisha yao na kuwabadilisha kabisa. Walikuwa na wimbo. Lakini si hivyo tu, wewe katika siku za leo unao nafasi ya kuweza kukutana na upendo wa milele ambao unaleta kitu cha kitofauti katika maisha yako. Ninakumbuka kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18 inaeleza kwamba neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, alafu kinachofuata, huku mkisemezana kwa tenzi na zaburi na nyimbo za rohoni, huku lolote mlifanyalo au kusema mlifanye katika jina la Bwana. Maana yake kinachofuata baada ya kujaa neno la Kristo ambalo ndani yake linafunua upendo wa kweli wa Mungu ni wa milele, inakuja na nyimbo pasipo jitihada. Si hivyo tu, kwenye kitabu cha Efeso sura ile ya 5 mstari wa 18 mpaka 21 inasema, basi msilewe kwa mvinyo ambao una ufisadi ndani yake, bali mjazwe Roho Mtakatifu, alafu mkisemezana kwa tenzi na zaburi, huku mkimshangilia Mungu kwa furaha mioyoni mwenu. Hii ni nafasi adhimu kwako. Huenda nyimbo ambazo ulikuwa ukizizoea katika maisha yako ni za huzuni, za masikitiko, kukata tamaa, kutokuona mbele, kufikiri kwamba mwisho wako ndo umefika. Labda ni kutokana na mazingira ambayo umekuwa nayo, mahali ambapo umekuzunguka, historia uliyokuwa nayo. Lakini pende kukwambia kwamba upendo wa Mungu wa milele unafuta na kubadilisha na kubatilisha na kukompensate au kurejesha maisha ya kipindi chote ambacho umewahi kuyapoteza. Unachopaswa kukifanya ni kumtwika Yesu Kristo fadhaa zako. Why? Kwa sababu yeye anajishughulisha sana na mambo yako. Unaweza kuwasiliana na mimi ikiwa unatamani kumpa Yesu Kristo maisha yako, au kuna jambo ambalo unatamani kulifahamu zaidi kuhusiana na Yesu Kristo kwenye nambari ya simu 0655 13 17 10. Lakini pia kwenye social media, kwenye Instagram Wycliff Rupia, lakini pia kwenye Facebook Rupia Wycliff Thomaso Cuthbert. Lakini pia unao nafasi ya kuweza kutufuatilia kwenye vipindi vyetu maalum kwenye Wapo Radio FM, lakini pia kwenye Shalom TV Online, ukaweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa wa Wapo Mission International amekuwa akivifanya, ambavyo vinafunua na kuonyesha upendo ukuu wa milele wa Mungu ambao ni bure kwa ajili ya maisha yako. Tunapatikana Mbezi Beach Jogoo, barabara Bagamoyo, kituo kinaitwa Jogoo.
karibu kabisa na kile kiwanda cha Interchick. Hapo utaweza kukutana na bango letu ambalo linakuelekeza kufika moja kwa moja kila siku za Jumapili kuanzia ule muda wa saa 4 asubuhi mpaka alasiri. Tunakutana na Roho Mtakatifu ambaye anamimina pendo la Mungu katika maisha yetu kwa namna ya kipekee. Tunaweza tukashinda chochote kile ambacho kinajaribu kutushinda, lakini tunakuwa na wimbo mpya kila leo. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu ukiweza kuamini, lakini Mungu kwake hakuna lisilowezekana. Ninakushauri pia hakikisha unapata nakala ya kitabu hiki ambacho kimeandikwa na Askofu Sylvester Gamanywa, Unyakuo wa Kanisa. Hii ni kwa ajili ya maandalizi ya kuweza kufahamu ya kwamba pamoja tunafanya biashara, pamoja tunasoma, pamoja tunazalisha, tunaoa na kuolewa, lakini Yesu Kristo ahadi yake ya upendo wa milele kuja kuwachukua watu wake wote waliomwamini wakati wako duniani. Kwa hiyo unao nafasi hiyo ya kuweza kujifunza na kutafuta kitabu hiki na ukafurahia kile ambacho Mungu amekuandalia. Kumbuka ni Season 1 episode number 6, Amazing Grace. Wajulisha watu wengine upendo wa Mungu unaopita ufahamu ili wapate kunufaika na wapate kuburudishwa kuliko siku ambazo wamewahi kuteseka. Naitwa Wycliff Rupia. I love you. Jesus love you more.